Tumekuwa na presha nyingi kuhusiana na hii mikutano ya kisiasa, na chama chetu kimekuwa makini sana kuhakikisha kwamba tunahakikisha taifa letu linabaki katika hali ya utengamano. Kuna haki zetu za msingi ambazo zimenyakuliwa za kisiasa, lakini tumeamua kutulia kwanza. Kwa mfano sasa hivi hatuwezi tukafanya mikutano ya hadhara kama wanasiasa, lakini tunaweza kuendelea na mikutano ya ndani ambayo taasisi zote za dola zinaelewa kwamba tunaweza kuendelea na mikutano ya ndani. Kwa tukiwa kwenye mkutano tulikamatwa, tukaambiwa kwamba tuna kusanyiko au jumuiko, kwa Kiingereza wanasema unlawful assembly. Na tulivyofika polisi, bahati nzuri viongozi wetu wa jimbo walikuwa wameshatoa katasi ile, kwa sababu wana mahusiano mazuri na jeshi letu la polisi, walikuwa walishatoa taarifa kwamba tutakuwa na kikao, lakini on our surprise tukawa arrested na mtu yule yule aliyekuwa anajua na taarifa zetu. Si haikutupa shida, tukaambiwa mtakaa masaa 48 remand. Sasa tuko chini ya ulinzi, huwezi kujitetea wala huwezi kupiga kelele. Tukaenda tukakaa masaa 48, yalipoisha tukaambiwa tena tukaripoti, tukaambiwa subiri, tukasubiri, na mpaka jana kama mlivyoshuhudia tumelala magereza. Tumefika huko magereza tumewakuta Watanzania wenzetu wengi, tumejifunza mengi, na kwa watu wa nafasi kama zetu ni sehemu nzuri ambazo tunatakiwa kuzitembelea mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tutakapopata fursa ya uongozi wa taifa hili kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Tumekuwa tukifanya sisi katika makaratasi, lakini jana usiku nimeona katika uhalisia wake. Kuna vijana wengi sana hawana ajira, wanaishia katika uhalifu usio na sababu za msingi. Kwa nafasi zetu wanasiasa, tunatakiwa tufanye makongamano kuhakikisha wa vijana